Raha ya mahusiano ya mapenzi utambulike vizuri kabisa upande wa mpenzi wako, wakujue vizuri na nzuri zaidi wakukubali kwamba wewe upo hivi, wakupende. Hili jambo linasaidia sana kujenga mahusiano yaweze kuwa strong na kujenga mahusiano kati yako wewe pamoja na familia ya mpenzi wako. Na leo kuna jambo zuri kabisa ambalo nimekuletea kuhusiana na Fayma, na kama ambavyo najua Fayma alikuwa ni mpenzi wa zamani wa Rayvanny, na mpaka sasa hivi inasemekana kwamba kuna uhusiano ambao unaendelea kati ya Fayma pamoja na Rayvanny, lakini kwa wenyewe wanasema ni bora sasa hivi waweke mambo chini chini, sio kila mtu ajue kwamba wako pamoja, hapana. Hivyo ndivyo ambavyo Fayma pamoja na Rayvanny wameamua baada tu ya kurudiana. Lakini pia kwa upande wa pili, kama unakumbuka vizuri, mwanadada Paula pamoja na Rayvanny walikuwa serious kabisa, lakini kwa sasa hivi inaonekana Rayvanny na Paula hawako tena pamoja, ijapokuwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Paula kuna picha ambayo Paula ameiweka Rayvanny kama profaili yake ya Instagram, lakini inasemekana kwamba hawako pamoja kimapenzi tena, na haya mambo yote yanaongelewa kutokana na vitu ambavyo tunashuhudia moja kwa moja kupitia Instagram. Sasa kama unakumbuka vizuri, mwaka 2018 Rayvanny alimchukua Fayma na kumpeleka Mbeya kwa ajili ya kumtambulisha nyumbani kwao, na kuna picha mbalimbali ambazo zilionekana na ikasemekana kwamba Fayma amebadili hadi dini ya Kiislamu kuingia kwenye dini ya Kikristo. Hili ni jambo ambalo lilikuwa ni jambo zuri sana kwa sababu Fayma alipata muda wa kuwafahamu ndugu wote wa Rayvanny na vitu kama hivyo, na likajenga uhusiano mzuri kabisa kati ya Fayma pamoja na upande wa Rayvanny. Lakini kwa Paula haijawahi kutokea kitu kama hicho. Rayvanny hajawahi kumpeleka Paula nyumbani kwao, na hili ndio jambo ambalo linaleta gumzo sana. Kwa nini Rayvanny alimpeleka tu Fayma na kwa Paula hajaamua kufanya jambo lolote? Hili linafanya kuonesha kabisa kwamba Rayvanny hayuko serious pamoja na Paula. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram mwanadada Fayma kuna jambo ambalo amelifanya, na hili jambo linaashiria namna gani ambavyo Fayma bado anapendwa kwenye ukoo wa kina Rayvanny, anapendwa na mashemeji pamoja na ndugu wote wa Rayvanny wanavyompenda Fayma. Ni ajabu sana. Leo hii ukisikia kweli Rayvanny pamoja na Fayma wamerudiana, basi ni jambo la kuamini kabisa, kwa sababu ni jambo ambalo huenda familia nzima ya Rayvanny inatamani kusikia Rayvanny pamoja na Rayvanny wamerudiana. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Fayma ameposti picha ya mdogo wa Rayvanny na pale juu ameandika maneno yafuatayo. Amesema shemeji for life, kwamba shemeji maisha yote utabaki kuwa shemeji yangu. Huyu ni mdogo wa kiume wa Rayvanny na ni mtu ambaye yupo karibu sana na Rayvanny, na amepostiwa leo kwenye ukurasa wa Fayma, na Fayma ameandika ni shemeji for life, kwamba shemeji wa maisha. Sasa imagine Fayma anajua namna gani ambavyo ndugu wanamjua na nini, na ndugu wa Rayvanny inaonekana kabisa kwamba wanamjali sana Fayma na wanampenda Fayma na wanahitaji aweze kurudiana na Rayvanny. Sasa imagine leo hii Fayma ameanza kuposti picha mbalimbali za baadhi ya watu kutoka kwenye ukoo wa Rayvanny. Hii ni kiashiria kizuri kabisa kwamba Rayvanny pamoja na Fayma wako vizuri na huenda hivi karibuni wakaendelea na prosesi zote. Lakini mashabiki wanasema jambo la muhimu sana, kama ni kweli wamerudiana, basi jambo la muhimu sana sasa hivi kufanyika ni ndoa. Hilo ndio jambo ambalo linasubiriwa sana na mashabiki mbalimbali wa Rayvanny pamoja na Fayma. Wanasema Fayma sasa hivi asichelewe kabisa, kwa sababu akichelewa atakuta mwana si wake tena, kwamba Rayvanny ataweza kuchukuliwa na Paula na nini. Lakini wanasema ni bora waweze kufunga ndoa sasa hivi ili waweze kuepusha kuachana siku za mbeleni, kwa sababu ndoa ni kitu ambacho ni ndoa ni commitment. Mkifunga ndoa it means kwamba hata mpenzi wako akikosea, basi ni jambo la muhimu sana kuvumiliana na kuweka tofauti zenu pembeni kabisa ili kuweza kuendelea na maisha ya ndoa. Ni tofauti kabisa na hali ya uchumba na nini. Kwenye uchumba inaweza ikawa ni rahisi kuachana ukizingatia kwamba mjafunga ndoa, hamjafanya commitment yoyote, lakini mkishaingia kwenye ndoa inakuwa ni ngumu sana kuachana. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi sana wanamshauri sana mwanadada Fayma kwamba sasa hivi kama ni kweli ndo ameanza kuposti mashemeji zake na nini, basi afanye juu chini.
waweze kuwasiliana kama ukoo na nini, waweke vitu vyao vizuri na baadaye waweze kufunga ndoa, mambo yawe vizuri. Asante sana, naitwa Hansi David HD. Hapo chini naomba uweze ukaandika komenti yako yoyote kuhusiana na ishu nzima ya Rayvanny pamoja na Fayma na namna ambavyo Fayma anaonekana yupo karibu kabisa na familia ya Rayvanny. Hili ni jambo ambalo kila mtu anafurahia na kusema kweli hapa Paula atapata shida sana, kwa sababu Paula ili aweze kudumu muda mrefu na Rayvanny, kwanza kabisa itabidi aanze kujenga mahusiano ya karibu kabisa kati yake yeye pamoja na ukoo wa Rayvanny au pamoja na familia ya Rayvanny. Lakini Paula anaonekana yuko mbali kidogo na familia nzima ya Rayvanny na hili jambo linaweza kumkosti. Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na updates mbalimbali. Cha muhimu uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Asante sana.